Tumefahamiana vizuri? Hivi ni vipengele muhimu sana ambavyo wengi tunakuwa tuna ghaflika navyo au tunasoma lakini huwa vinatuchanganya kwa sababu uzingatiaji wetu unakuwa mdogo. Kwa unakuta mtu au linakuja swali mathalan, mimi nimepata wasiwasi, hii ni rakaa ya nne au ya tatu mathalan katika sala ya Isha, sawa. Baadaye mimi nikakumbuka kwamba hii bwana inavyoonyesha ni rakaa ya ngapi? Ya nne, nina uhakika ni rakaa ya nne. Basi mtu anaswali wala haleti sijida ya kusahau, swala inabatilika au ni sahihi? Mal jawab? Naam, naam. Jamani, Sheikh Saif, nini hukumu ya sala yako wakati huu? Sala ni sahihi, ni hakika kabisa, lakini inapungua ujira, eh? Inapungua nini? Ujira, kwa sababu umeitekeleza kwa udhaifu kidogo. Kwa kitu chochote kile ambacho unakitekeleza au unakitengeneza kwa udhaifu, hata uimara wake unakuwa mdogo. Mathalan, napiga mfano katika biashara tunazofanya sisi, mathalan mtu anauza maandazi au chapati. Atakapokuwa makini mtu akashughulikia chapati zake au maandazi yake akayatengeneza vizuri kabisa, akifanya biashara pale unakuta inakwenda vizuri, walillahi alhamd. Sawa eh? Na kama kuna watu unawatengenezea wanakulipa vizuri, lakini unaonaje ukawatengenezea vibaya? Maandazi yameiva huko juu, lakini ndani yote mabichi, andazi kabisa, unga unauona ule pale. Pengine utalipwa siku ya kwanza kwa sababu walikuwa hawajui. Siku ya pili watalikata kwanza andazi la kwanza waangalie, wakiona ni hali ni ile ile, watakulipa nusu au hawatakulipa kabisa. Sawa eh? Ala kulli hali, ninachokikusudia kwamba tuwe makini sana katika ibada ya sala tunapoingia, tusiwe na mashughuliko mengine kama ambavyo tumeona katika maelezo katika darsa ya jana kwa wale ambao walikuwepo Masjid Safia. Tayib. Kwa hivyo wayakunu ba'da salami idha rajaha, na inakuwa sijda ya kusahau ni baada ya kutoa salamu pale ambapo mtu anapata uhakika kwamba hii ni rakaa fulani, aidha ni ya tatu au ni ya nne. Tumefahamiana eh? Ni sawa sawa kama utajua hii ni rakaa ya tatu, ulikuwa na wasiwasi ni ya tatu ni ya nne, lakini ukapata uhakika sawa kwamba hii ni rakaa ya tatu au ni rakaa ya nne, hukumu hapo ni sawa sawa. Utaswali mpaka mwisho, halafu utatoa salamu, baadaye ndio utasujudu sijida mbili za kusahau na utatoa salamu. Haya, yote haya yana dalili zake na hadithi zake zimekuja eh? Sheikh Ibn Uthaymeen katika Sifatu Salame ameyaeleza yote haya na ametaja adilla zake. Tukiendelea katika Manhaju Salikin, anasema Sheikh, waqad thabata annahu sallallahu alayhi wasallam qama an at-tashahhud al-awwal fasajada. Imethibiti, imekuja hadithi sahih ya kwamba annahu sallallahu alayhi wasallam, hakika yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam qama an at-tashahhud al-awwali, alisimama na kuiacha tahiyatu ya mwanzo. Yani kwenye sala ya rakaa nne alisimama, tahiyatu ya mwanzo hakuisoma, lakini kwa kusahau, alisahau binadamu huyu, fasajada, sawa, akaleta sijda mbili za kusahau kabla ya kufanyaje? Kabla ya kutoa salamu. Sawa eh? Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Haya, wasallama min rak'ataini min adh-dhuhri au al-asri, na siku moja Mtume wa Allah alitoa salamu sawa kwenye rakaa mbili za mwanzo, aidha ilikuwa ni swala ya dhuhuri au la asiri, sawa.
Nani huyo? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alisahau katika sala ya dhuhuri au la asiri, na akatoa salamu kwenye rakaa mbili za mwanzo. Yani ile tahiyatu ya mwanzo ulitakiwa kusoma halafu unyenyuke. Yeye Mtume wa Allah aliisoma mpaka mwisho na akatoa salamu. Ubinadamu, kwa sababu yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hajajiumba mwenyewe. Kwa hiyo ubinadamu baadhi ya wakati unampitikia, sawa. Ingawa tuna nguvu ya kusema kwamba hapa ulimpitikia ubinadamu huu kwa ajili ya kupewa mafundisho sisi, naam, lakini ni ubinadamu ushampitikia. Tumefahamiana vizuri eh? Si kwamba moyo wake ulikuwa una nini, una mashakili mengine ya dunia. Hapana, mtume wa Allah hakuwa na habari na dunia kabisa, sawa eh? Hakuwa na habari hiyo, yani hakuwa na mambo ambayo yalikuwa yakimuumiza kichwa anawaza atayapata vipi, itakuwaje hakuwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa utulivu wa moyo wake Mtume ni pale anapoingia ndani ya sala, macho yake yanapata kutulizana anapoingia ndani ya sala, sawa eh? Wajuilat qurratu aini fi salah, kama alivyosema mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Lakini binadamu ni mpitikia ubinadamu, na kama usingempitikia ubinadamu tungekosa sisi sheria hii na mwongozo huu. Lakini kwa vile yeye ndiye mwenye dhamana ya kufundisha umma mambo, hakupewa dhamana hii mtu mwingine yoyote awafundishe watu wanavyotaka yeye, hapana, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mwenye dhamana hiyo. Allah kajalia ubinadamu huu ukapita kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili sisi tupate elimu. Tumefahamiana eh? Tayib. Kwa hivyo alisali sala ya dhuhuri au la asiri, tahiyatu ya mwanzo pale mtume wa Allah akafanyaje? Akakaa kitako akasoma tahiyatu na akatoa salamu kwa kusahau kama binadamu. Thumma dhakaruhu, halafu baadaye wakamkumbusha masahaba. Fatammama, akatimiza na kumalizia zile rakaa mbili zilizobakia. Wasajada lisahwi, na akasujudu kwa ajili ya sijda ya kusahau ile, lakini ni baada ya kufanyaje? Ya kutoa salamu. Wasalla dhuhura khamsan, sawa eh? Wasalla dhuhura khamsan, na alisali sala ya dhuhuri rakaa tano siku moja. Siku nyingine hiyo alisali swala ya dhuhuri rakaa ngapi? Tano. Jamaa zetu ukiwaambia hivyo wakwambia we huna adabu we, wafikiri moyo wa mtume kama wako. Yani watu waliokuwa hawakufunzwa wakafunzika, hawamfahamu mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani, hawamfahamu, bali wao wanachukua zile hisia za kimatashi tu, akili yako wewe inawaza hivi ndio hivyo hivyo. Hapana, soma shekhe, ujionee mambo, utajua kama mtume alifanya kweli hivi au hakufanya. Tumefahamiana vizuri? Wasalla dhuhura khamsan, na alisali sala ya dhuhuri rakaa tano siku moja. Faqila lahu, akaulizwa mtume wa Allah wa masahaba akamwambia azidati salatu, je, ibada ya sala imezidi? Kuna chochote kimeongezeka? Faqala, mtume wa Allah akasema, wama dhaka, kwani kuna nini? Yani kama kwamba alikuwa hajawafahamu, anataka uhakika. Kuna nini? Wama dhaka, kuna nini? Kuna habari gani? Qalu, wakamwambia sallaita khamsan, umesali rakaa tano. Sawa, umesali rakaa ngapi? Tano. Fasajada sajidataini baada ma sallama, sawa, akasujudu sijida mbili baada ya kwamba alishafanya nini? Alishatoa salamu. Tumefahamiana eh? Alishatoa salamu, hakuirejea swala mwanzo, bali alisujudu sijida mbili na akatoa salamu tena. Sawa eh? Hizi hadithi zipo, kama tutazitaja nadhani itakuwa ni kheri zaidi. Katika anasema kuna maelezo ameileta sala alafu akaleta maelezo mengi. Mathalan anasema Sheikh Alqaida, idha shakka wa tarajjaha indahu shay'un ya'malu birrajih, atakapopata shaka mtu kwenye sala halafu akapata uhakika, basi yani ana shaka aidha ni rakaa ya pili au ya tatu, ni rakaa ya tatu au ya nne, alafu akapata uhakika kwamba ni ya pili au ni ya tatu au ni ya nne, ya'malu birrajih, atafanyia kazi ile sawa, ile hali ya uhakika aliyoipata. Wa idha shakka wa lam yatarajjah indahu shay'un ya'malu bilyaqin, na atakapopata shaka halafu shaka ile isipate ufumbuzi, ni rakaa ya tatu au ya nne, asiwe na uhakika pale kama tulivyosema, basi atafanyia kazi yaqini, wa huwa alaqallu, na yaqini hapo ni kupunguza, ni ya tatu au ni ya nne, basi ile ya nne iwache, unatakiwa uchukue hii ni ya tatu. Hii ndio yaqini. Baqiya lana hal hunaka shay'un yujbiru hadha alkhalal, je, kuna kitu chochote ambacho kinauziba na kuunganisha mwenye huu? Wa huwa shakku wa taraddud, nao ni mwanya wa shaka na kupata wasiwasi ukajirudirudi, huna uhakika. Naqulu na'am, ashakku wa taraddud da'un lahu dawa, mtu kuwa na shaka na kujirudirudi ni ugonjwa ambao una dawa yake. Sawa eh? Ad-dawa'u huwa sujudu sahwi, dawa yake ni sijda ya kusahau. Yakfi sajdataini lisahwi, zinatosha sijda mbili za kusahau. Lakin hal yasjudu qabla an yusallima au ba'dahu, anasujudu kabla ya kutoa salamu au baada ya kutoa salamu? Sawa. Mtu ambaye amekuwa na shaka halafu akakosa uhakika kwenye ile shaka yake, atasujudu kabla ya kutoa salamu au baada ya kutoa salamu? Naam, Shekhe atasujudu kabla ya salamu au baada ya salamu? Amepata shaka, lakini ile shaka yake haikupata uhakika, haikupata ufumbuzi. Kwa hiyo yeye akarudi chini. Ataleta sijda ya kusahau kabla ya kutoa salamu au baada ya kutoa salamu? Kabla ya kutoa salamu. Shekhe, umesahau kidogo tu hapo. Tumefahamiana.
Hapa yule mwenye kupunguza, labda mtuweke alama hii. Mwenye kupunguza ataleta sijida sahwi kabla ya kusali.
Yaani utakapopata sijida, utakapopata wasiwasi halafu wasiwasi ule usipate ufumbuzi, wewe unatakiwa urudi chini upunguze. Sawa? Kwa hiyo unapopunguza wewe utaleta sijida ya kusahau kabla ya kufanyaje? Kabla ya kutoa salamu. Ama utakapokuwa na wasiwasi halafu ukapata uhakika kwamba hii ni rakaa fulani, hii ni ya nne bwana, basi utaimalizia, utatoa salamu, na ukimaliza mwisho ushatoa salamu, utasujudu sijida mbili za kusahau, alafu utatoa salamu. Hivyo ndio ilivyo. Naqul, shekhe anasema idha kana ladaihi tarjihun wa bana ala rajih, itakapokuwa ana uhakika na akaushika ule uhakika, yasjudu ba'da salam, atasujudu baada ya kutoa salamu. Tumefahamiana? Ulikuwa na wasiwasi katika sala ya asubuhi, hii ni rakaa ya kwanza au ya pili, ukapata uhakika hii ni rakaa ya pili, sawa? Basi utamalizia, utakaa tashahudi, utatoa salamu, halafu ukishatoa salamu utasujudi tena sijida mbili za kusahau na utatoa salamu. Wa idha lam yakun ladaihi tarjihun Wabana ala alyaqin wa huwa alaqallu, na itakapokuwa hana uhakika kwenye ule wasiwasi, basi akajengea kwenye yaqini, na yaqini ni ile kidogo, yani mbili na moja. Kidogo ni ipi? Naam, wewe umepata wasiwasi swala ya alfajiri hii ni rakaa ya pili au ni ya kwanza, ukakosa uhakika, basi unatakiwa uchukue hii kidogo hii, useme hii ni rakaa ya ngapi? Hii ni rakaa ya kwanza. Kwa hiyo itakapokutokezea hali hiyo, sawa, umepata wasiwasi na hukuwa na uhakika wa kukufungulia wasiwasi ule, basi utajengia kwenye yakini, na yakini pale ni kuchukua ile idadi ndogo, sawa. Yakunu qabla salam, sijda ya kusahau hapa inakuwa kabla ya kufanyaje? Kabla ya kutoa salamu. Dalla ala dhalika hadithu Abi Sa'id radhiyallahu anhu, hadithu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala ar-rasul alayhi salatu wassalam. Kuna hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri na kuna hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Mtume wa Allah anasema, idha shakka ahadukum fi salatihi, atakapopata wasiwasi mmoja wenu kwenye sala yake, falam yadri kam salla thalathan am arba'a, halafu asijue, yani akasahau akakosa kufahamu kwamba hii ni rakaa ya tatu au ya nne, yani amesali rakaa tatu au nne, basi falyatrahi shakka, ile shaka anatakiwa aitupe pembeni itakapokuwa hakupata nini uhakika. Walyabni ala mastaiqana, halafu ajengee kwenye kile ambacho amekipatia yaqini. Thumma yasjudu sajdataini qabla an yusallima, halafu asujudu sijida mbili za kusahau kabla ya kutoa salamu. Umefahamiana eh? Umepata wasiwasi wewe, halafu haikukupatia uhakika, yani hukupata uhakika wa kukuondolea wasiwasi ule, basi unatakiwa urudi chini kwenye idadi ndogo. Kama ni baina ya rakaa nne au tatu, umepata wasiwasi hapo, unatakiwa uchukue rakaa tatu. Tumefahamiana eh? Halafu utasujudu sijida mbili za kusahau kabla ya kutoa salamu, yani utamalizia ya tatu, utamalizia ya nne, utasoma tashahudi mpaka mwisho, utataka ulinzi na mambo manne yale, halafu utataka ulinzi kwa Allah kutokana na mambo manne, halafu utatoa sijida ya kusahau, utaleta sijida ya kusahau kabla ya kutoa salamu, halafu ndio utatoa salamu. Wa hadithu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala alayhi salatu wassalam, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud inasema Mtume Allah amesema, wa idha shakka ahadukum fi salatihi, na atakapopata shaka mmoja wenu kwenye sala yake, falyataharra sawaba, sawa, afanyie kazi ile kauli ambayo ina nguvu kwake. Watahari la yakunu illa ma'a tarjih, na atahari yani kupupia na kufanyia kazi haiwi isipokuwa kwenye kitu ambacho kina uhakika. Falyutimma alaihi, na atimize kile kilichobakia. Thumma liyusallim, halafu atoe salamu. Thumma yasjudu sajdataini, halafu asujudu sijda mbili za kusahau. Kwa hiyo umepata wasiwasi wewe, halafu ukapata uhakika kwamba wasiwasi huu bwana, nilikuwa na wasiwasi baina ya rakaa tatu au nne, lakini nikapata uhakika kwamba hii ni rakaa ya nne, basi unatakiwa umalizie. Ukishamalizia utoe salamu, ukishatoa salamu usujudu sijida mbili za kusahau, utoe salamu. Tumefahamiana vizuri? Haya, waliyalam, na afahamu Muislamu, anna asbaba sujudi sahwi thalathatun, hakika sababu ya sijida ya kusahau ni tatu. Sababu za sijida ya kusahau ni tatu kama tulivyotaja, ziyadatun wa naqsun wa shakkun, ni kuzidisha na kupunguza na kupata shaka. Sawa eh? Tayib, kwa hivyo kuna hadithi hapa, sawa eh? Kuna hadithi hapa lakini kaileta na kuitolea maelezo, sawa eh? Anasema والدليل مثاله صلى الإنسان الظهر ولما قرأ التشهد الأول استمر وأتم التشهد ثم سلم، هنا بقي عليه من الصلاة ركعتان. نقول ائت بالركعتين ثم سلم ثم اسجد للسهو سجدتين. Mfano wake itakapokuwa mtu amesali sala ya dhuhuri, walamma qaraa at-tashahhud al-awwal, aliposoma tahiyatu ya mwanzo, istamarra, Sawa, akaendelea. Sawa, wa atamma tashahhud, na akaitimiza tashahhud, yani akasoma mpaka mwisho. Thumma sallama, halafu akatoa salamu kwenye tahiyatu ya mwanzo. Huna baqiya alayhi min as-salati rak'atani, hapo imebakia kwake rakaa mbili katika sala ile. Naqul, hapo tunamwambia iti birrak'ataini, hapo zimalizie zile rakaa mbili zilizobakia. Thumma sallim, halafu toa salamu. Thumma sujud lisahwi sajdataini, halafu hapo sujudu sijda mbili za kusahau. Wadalilu hadithu Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama salla ihda salatay al-ashi imma adh-dhuhr wa imma al-asr fasallama min rak'atayn thumma taqaddama ila khashabatin ma'ruda fi al-masjid fattakaa alayha wa shabbaka baina asabi'ihi ka'annahu ghadban. Sawa, Mtume Allah alisali aidha sala ya dhuhuri au alasiri kama tulivyosema huko. Hadithi hii sasa, kule tulisoma maelezo matupu ya shekhe, hapa sasa hadithi yenyewe iko hivyo. Halafu akatoa salamu kwenye rakaa mbili za mwanzo, halafu akakaa kwenye kigogo kilichokuwa kimechomekwa kimeegekwa mbele kule katika msikiti, akakaa kitako na akaegemea juu yake, washabaka baina asabi'ihi, na akavipachika vidole vyake hivi, kaannahu ghadban, kama kwamba ameghadhibika, amekasirika hivi. Shekhe anafafanua anasema, yani lam yanbasit wa lam yansharih sadruhu. Sawa, yani kama kwamba hakupata ule uchangamfu na ukunjufu wa kifua chake, moyo wake una kama huzuni fulani hivi, kwa sababu anahisi kuna kitu nimekiacha, lakini hana uhakika ni kitu gani nilichokiacha. Sawa, Akaendelea na maelezo, lakini anasema almuhim, lamma raahu sahabatu ala hadhihi alhal, walipomuona wasahaba mtume huko katika hali hii, wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad ulqiyat alayhi almahabatu alazima, alikuwa mtume Allah amepewa kile kitu kuu, mahaba. Yani mahaba ni hali fulani ya kuogopwa au kustahiwa, ile staha ya mwisho kabisa. Tumefahamiana eh? Haba nnasu an yukallimuhu, watu waliogopa kufanya nini? Kumsemesha mtume sallallahu alayhi wasallam, waliogopa, kila mmoja anaogopa. Sawa eh? Hatta akhassa nnasu Abu Bakrin wa Umar, mpaka watu wakamhusisha Abu Bakar na Umar kwa sababu ndio wakubwa. Tumefahamiana, anamwambia bwana Abu Bakar na Umar, nendeni mkamkumbushe mtume, muulizeni bwana radhiyallahu anhuma. Haba an yukallimahu, Abu Bakar na Umar vile vile nao wakaogopa kufanyaje? Kumsemesha mtume wa Allah kwenye hilo. Wa kana fil qaumi rajulun yudaibuhu an-nabi alayhi salatu wassalam, na wale watu waliokuwepo pale masahaba, kulikuwa na mmoja anacheza na mtume, anataniana na mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana, na hivi ndivyo ilivyo. Mwalimu hutakiwi kuwa mkali, shekhe tena ikawa wewe ndio shekhe, kila mmoja anakuogopa. Hakuna hata mmoja aliyekuwa unaweza ukafanya jambo baya akakufika kwa njia hata kama ni ya hekima kiasi gani, akathubutu kukwambia. Haku wote wanakuogopa. Tusiwe hivyo, sawa. Unatakiwa utafute japo watu wawili watatu ambao likitokezea jambo wana uwezo wa kukukabili kwa njia nzuri na wanaangalia lile jambo lilivyo. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo alikuwepo mtu mmoja yusamihi dhal yadain, Mtume Allah alikuwa anamuita mwenye mikono miwili, sawa eh? Ay sahibu lyadaini lianna yadaihi tawilatan, alikuwa akiitwa mwenye mikono miwili kwa sababu mikono yake miwili ilikuwa ni mirefu. Yeye alikuwa ni mfupi, halafu mikono yake ni nini? Ni mirefu. Hivi ndivyo alivyoumbwa. Fakana rasulu alayhi salatu wassalam yudaibu, Mtume Allah alikuwa anataniana naye. Fataqaddama ar-rajul, yule mtu akatumia nafasi ile ile ya utani yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasipita mbele, faqala, akamwambia ya Rasulullah, kwa adabu kabisa, ewe Mtume wa Allah, anasita am qasurat as-salah, umesahau au sala imepungua, imepunguzwa? Qala ar-rasulu alayhi salatu wassalam, Mtume wa Allah akasema, lam ansa wa lam taqsur, sijasahau wala sala haijapunguzwa. Fanafa nisyanan ya'tari albashariyah, sawa. Wanafa alqasr wa huwa hukmun shar'iyyun la yumkinu fiha alkhata. Faqala ar-rajul radiyallahu anhu bala, Mtu akamwambia hapana, Mtume wa Allah, ndiyo sawa, kad nasita, umesahau. Faqala sallallahu alayhi wasallam linnas, Mtume wa Allah akawaambia watu pale, akama yaqulu dhul yadain, sawa. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Imamu unasalisha, ni imamu ambaye una uhakika na sala yako unaifahamu, halafu akaja mtu akakwambia bwana, sala umezidisha wewe au umepunguza, hutakiwi kunyanyuka pale pale. Mathalan, itakapokuwa wale watu si watu ambao una uhakika nao kwamba wako makini kwenye sala, tumefahamiana. Lakini wanaoviona wanasema hata kama una uhakika naye, basi watake ithbati wale wengine, usallina. Sasa shekhe huyu hapa kashakwambia sala imepunguzwa, umeipunguza, umesali raka tatu shekhe, unatakiwa upate nini? Ithbat. Tumefahamiana eh? Kama wale wengine watasema hapana, umeswali sawa sawa, lakini wote ni watu wenye haraka, sio? Baada ya salamu tu safari. Na huyu aliyekwambia hapa ni mtu ambaye yuko makini kabisa, msomi. Unatakiwa ufanyeje? Uchukue kauli ya wengi au uchukue kauli ya mmoja? Na uchukue kauli ya wengi au kauli ya mmoja? Na
Ndio, kwa sababu yule mmoja hata kama ni msomi, lakini yule msomi naye anakosea na anasahau.
haya, katika hili tunatakiwa tuwe makini sana. Kawaida ya imamu anawajua watu wake, tumefahamiana. Na kawaida linapotokezea tatizo watu hugawika sehemu ngapi? Hugawika sehemu tatu. Kuna watu ambao wana uhakika umekosea, umepunguza au umezidisha. Kuna watu wako kati na kati, sawa. Kuna watu na kuna watu wao wapo tu, huku hawako wala huku hawako, wao wanaona wewe umefanya sawa tu, ndivyo eh? Kwa hiyo wewe imamu unawafahamu watu wako, sawa eh? Na kuna watu ambao wanashughulikia ilmu na kuna watu hawana habari na ilmu. Kwa hiyo itategemea watu wenyewe walivyo, wana mazingatio kiasi gani kwenye swala zao. Unawafahamu maamuma wako, nao miaka mingi. Kama ni watu waliokuwa kwenye sala, yani ni watu wanaopeleka peleka tu, sawa eh? Shekhe, hata kama ni wengi utawaacha. Tumefahamiana? Una uhakika hawa ni watu siku zote hapa imamu akisoma ile alam tara, basi wanalalamika, somea sura kubwa bwana. Na wao baada ya salamu tu hawajali hata wale wanaoswali mbele yao, wanakata hivyo hivyo. Ah, shekhe, hao hatuwasikilizi sisi.
Lakini leo kama yuko makini, au siku zote hivyo.
Na
Leo anaweza kana yuko makini siku zote anafanya, lakini
haiwezekani hivyo.
na siku zote hawezi kuwa na
Tunachukua uhakika huyu ni mtu wa hivi, sawa eh? Kwa vile ni mtu wa hivi, mathalan wamesimama watu watano hapa wakasema hivyo, lakini wote tukiwaangalia shekhe, hata ile swala wewe kusema apite mbele akuswalishe hukubali. Maana ni mtu ambaye kama anaswali peke yake anaweza akaswali rakaa sita au saba au tano, sawa eh? Au tatu. Kwa hiyo hatutamuamini, hata hatutawaamini hata kama ni watano wengi, na huyu mmoja peke yake ndio tutafanya nini? Tutamwamini. Tumefahamiana eh? Natoa mfano mathalan, Shekhe Khalfani hapa msikitini, halafu wakapatikana watu ambao darsa zake, darsa za Sheikh Suleiman, darsa zangu, hawajawahi kukaa hata mtu kipindi hichi. Ile swala ile yaisha, muda kama huu umefika, basi mtu kwanza uko kwenye vijiwe mpaka asikie kama hiyo. Tumefahamiana eh? Tumeswali hapa, wengine tukawa na shaka. Yeye bwana akasema vipi? Bwana umeswali sawa sawa.
Au wakapatikana wawili au watatu wakasema hivyo. Shekhe akasema hata hapana, shekhe umepunguza, umesali tatu.
Lakini wasiwasi wangu kwa hivi, kuna swala la kisheria na kuna swala la kusahau na kukumbuka. Sijui unafahamu.
Shekhe, katika ibada ya swala hii hivyo vitu vyote vinazingatiwa sehemu moja. Tunaangalia yule mtu alivyo. Hatuwezi kuswali shekhe hapa kuna mtu
Inawezekana mtu ni msomi darasani, lakini hasomi darasa hili tu, yuko darasa nyingine anasoma.
mtu aliyekuwa ni msomi tunamfahamu, sawa, tunamfahamu na sote tunajuana, ni watu wa kitongoji kimoja hichi shekhe. Ukiwa wewe unasoma sehemu fulani, huwezi ukapita juu ukatoka ndani ya nyumba yako ukageuka mbu, ukapita ukaenda ukaingia msikitini au nyumbani kwa shekhe ukakaa kitako ukasoma, afu ukimaliza darasa ukapenya hivyo hivyo kama mbu, utaonekana na utajulikana ni mtu unayefuatilia masala ya ilmu. Kwa hiyo ibada yako ya sala waifahamu. Hapa watofautisha wanaoijua ibada ya sala na wasioijua. Hapa tunachokiangalia ni hicho, huyu anaijua ibada ya sala, huyu haijui. Tumefahamiana vizuri? Kwa vile haijui ibada ya sala wala kuijua hataki, hatutamzingatia huyu wala hatutamtia akilini, wala sheria haitulazimishi sisi tumzingatie, bali itatutia makosani sisi endapo tutamzingatia. Na tukija katika mifano mingine, katika mambo ambayo yanahitaji ushahidi, kuna baadhi ya watu shekhe, sawa, hawazingatiwi katika ushahidi, hata kama ushahidi ambao watautoa utakuwa ni wa kweli. Mathalan baradhuli, sawa eh? Baradhuli shekhe,
Hayo mambo ya kisheria,
swala ni sheria na ukihitajika ushahidi kule ni sheria vile vile.
kuna kusahau na kukumbuka, lakini swala la kisheria liko mbali na swala la kukumbuka na kusahau, ni kitu tofauti.
Kwa hiyo kukumbuka na kusahau si katika sheria.
Anaweza kuwa mwenye sheria akasahau.
Akisahau mwenye sheria, tumefahamiana eh? Atakumbushwa.
Tumesoma sisi hapa mbele yako
Tumefahamiana? Akisahau mwenye sheria atafanya nini? Atakumbushwa. Tunauchukua mfano uliokuwa uko hai hapa shekhe, hapahitaji nizaa shekhe, wala hakuna ubishi. Tumefahamiana vizuri? Nifahamu vizuri. Tunaochukua mfano ambao uko hai, hata siku moja uweze ukasema kwamba fulani bwana huyu kapatia, wakati ile swala haijui, na huyu ambaye swala anayejua ukasema akakosea, unatumia kiasi gani hapo wewe? Au unatumia kipengele gani kitakachokupa nguvu hiyo?
wenzetu, inaonyesha hasipo.
Hakuna sheria hata moja ambayo itakuwa inafanya nini, inakuunga mkono. Tumefahamiana eh? Haya, hapa tutachukua uhakika kwamba hata kama ni mmoja, Sheikh, swala umepunguza bwana, tutasimama tutailipa rakaa iliyobakia. Tumefahamiana eh? Na hatutawaangalia hao wengine. Ama itakapokuwa ni watu ambao ni musallun, sawa, wanaizingatia swala yao, tuna yakini kabisa ni watu ambao wako makini, ni wafuatiliaji, sawa. Halafu akasimama wakatuambia kwamba hata Sheikh umepunguza bwana, au umeswali sahihi, basi tutaichukua kauli yao. Hapa ni kama sehemu ya mahakamani, tunataka ushahidi. Dhulyadain ni sahaba, ni mwaminifu, ni faqih, lakini kauli yake kwa sababu ni mmoja, mtume wa Allah hakuichukua. Na kwa nini hakuichukua? Kwa sababu kule nyuma wapo waliomzidi. Angesimama Abu Bakrin au Umar, bila shaka mtume asingeuliza. Tumefahamiana eh? Angesimama Abu Bakrin kwa sababu mtume wa Allah anamfahamu Abu Bakari ni nani, nafasi yake ni ipi, khushu'i yake, uzingatiaji wake kwenye swala ni upi, anamfahamu vizuri, anajua hakika huyu hawezi kufanyaje, hawezi kuniambia jambo hili alafu ikawa si kweli. Angemwambia Rasulullah, umesahau. Basi angesimama na kufanyaje, na kulipa sijida ya kusahau au kukamilisha kile ambacho